Mwache Mungu ahukumu mwenyewe, maana yeye hukumu kwa haki. Mwache Mungu ahukumu mwenyewe, maana yeye hukumu kwa haki. Kama Mungu angekuwa mwanadamu, angehukumu kama vile wanadamu. Mbona magereza yote yangejaa wafungwa na mahakama nazo zingejaa watuhumiwa, vituo vya polisi vingekosa nafasi, maana watuhumiwa tungekuwa ni wengi. Kama kutengwa kanisani tungetengwa wengi, kama kufukuzwa tungefukuzwa wote. Usihukumu wewe, usije ukahukumiwa. Toa boriti kwanza iliyo jichoni mwako wewe, ndipo utaona kibanzi jichoni mwa nduguyo. Mwanadamu wewe, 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 mwache Mungu ahukumu mwenyewe, maana yeye hukumu kwa haki. Mwache Mungu ahukumu mwenyewe, maana yeye hukumu kwa haki. Imekuwa kawaida kwa wanadamu wa leo, ni hodari kuhukumu bila kujua tatizo nini. Magumu mengine Bwana uruhusu mwenyewe, ili apate sababu ya kumsimanga shetani. Mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana hawezi muacha kamwe. Usihukumu wewe, usije ukahukumiwa. Toa boriti kwanza iliyo jichoni mwako wewe, ndipo utaona kibanzi jichoni mwa nduguyo. Kila neno la kinywa chako utatolea hesabu yake, utajibu nini wewe wewe? Mungu wetu hukumu kwa haki. Yeye si mwanadamu Baba, yeye Mungu, Mungu we. Yeye si mwanadamu, mwacheni yeye Baba. Mwache Bwana, yeye si mwanadamu, yeye ni mwaminifu, anatujua vema. Yeye ni Mungu, maneno yake ni kweli. Bwana ni mwaminifu, Baba, Baba, yeye si mwanadamu. Yeah.
Wache.